Karibu Tuzo Online.
Yes, ni kikosi cha mnyama safari ya kuelekea Dubai ambako huko wanaenda kucheza michezo ya kirafiki miwili na huko wataenda kukaa kwa muda wa takribani siku 7 wakienda kwa mwaliko maalum ambao wamepewa na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Mo Dewji. Wanaondoka leo ikiwa ni tarehe 7 na watakaa huko mpaka tarehe 14 kabla ya kurejea Dar na kujiandaa na mchezo wa ligi kuu unaofuata tarehe 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivi sasa kama unavyotazama hapa, wamekwisha wasili katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu ni kocha Juma Mgunda akiwa na kocha mpya mkuu wa klabu hiyo Robertinho, lakini pia baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi wamekwisha fika na wapo hapo wakiwa wanatoa mizigo yao kutoka kwenye kosta hiyo, usafiri ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakitumia sana na watu wamekuwa wakiwatania kutokana na kutumia usafiri huu, lakini wao hawajali kwa kuwa ni usafiri ambao unawafikisha sehemu wao ambayo wanahitaji, basi wanaotumia. Na kwa hivi sasa wapo hapa kwa ajili ya kuelekea Dubai. Ahmed Ally anasema yeye hajalala kabisa akiwa anawaza safari hii ya Dubai. Yes, kama unavyotazama makocha hawa wa klabu ya Simba ambao toka wanatoka Zanzibar wameonekana kuwa karibu sana na watu wameona utofauti mkubwa wa namna ambavyo wao wanafanya, na hiki kimeleta picha tofauti sana. Watu wengi walikuwa wakitegemea pengine kutakuwa na taswira tofauti, sababu Juma Mgunda ni kocha ambaye anaweza kusimama kama kocha mkuu, lakini yeye ameletewa kocha mkuu mwingine mpya, na wengine wakajua labda kutakuwa na reaction tofauti, lakini yeye wamekuwa wakionekana kwenye mapenzi makubwa.
Kwa ajili ya maandalizi ya mechi za ligi na mechi za mashindano. Kwa tunakwenda kwenye maandalizi. Yes.
Kocha, kwa namna ambavyo umejipanga wewe na kikosi chako kuelekea Dubai, unaweza ukawaambia nini wana Simba ambao wako hapa Dar es Salaam? Naweza kukushikia hichi kidogo.
Huko naenda huko tuna
Tunakwenda kwenye maandalizi ya michezo yetu ambayo ziko mbele yetu. Kwa hiyo kubwa kwamba ndilo hilo.
Februari mnashiriki michuano ya kimataifa, labda kambi hii itakuweza kuwasaidia nyinyi kufanya vizuri.
Ndio maana maandalizi.
tunaenda
Sio mapumziko, tunaenda kwenye maandalizi. Hebu simama kidogo. Yeah.
Wakisafiri kuelekea Dubai huko ambapo anakwenda kwa ajili ya training ama kwa ajili ya mafunzo. Beno Kakolanya ni mmoja wa wachezaji ambao wanapita hivi sasa, kipa ambaye amehusishwa kwa kipindi fulani, huenda kama atajiunga na kikosi cha matajiri wa pale Chamazi, wanalambalamba Azam Football Club. Na wanaendelea kupita wachezaji wengine ambao wanazidi kupita, na mchezaji mwingine huyu hapo ni John Raphael Bocco, nahodha ambaye anasafiri kuelekea pale Dubai ambapo wanakwenda wakiwa wamepata mwaliko wa kiongozi ama yule rais wa heshima. Sehemu nyingine ni Mo Dewji na Mohamed Hussein naye pia anapita salama, anapita, lakini pia bado wachezaji wengine Kibu Dennis pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na kikosi hichi, na leo bwana ameshusha full mkao kwa Ahmed Ally kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram alipata kuandika kwamba moja ya safari ambazo alikuwa halali anakaa akiziota ni hii ya kuelekea pale Dubai, na kikosi yale kinaelekea huko, na inaelezwa kwamba watakuwa na mechi mbili za kirafiki ambazo wanakwenda kucheza huku wakiwa wanakwenda kukaa huko, kisha watarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na michezo mingine, na wanakwenda kujiandaa vyema ama wanakwenda kujiandaa vilivyo. Ni Joash Onyango, mtu nusu mtu chuma, moja ya beki ambao amekuwa akifanya vyema zaidi kwenye kikosi cha Simba, na pia ni moja ya wachezaji ambao wanajiunga na kikosi hichi ambacho kinasafiri kuelekea Dubai. Nikumbushe tu kwamba Simba wanaelekea huko Dubai, lakini hapo jana wametua katika bandari ya pale Tanzania wakiwa wanatokea kule Zanzibar, na hii wametua baada ya kutolewa katika michuano ile ya Mapinduzi Cup katika kundi ambalo walioko walikuwa wakivuna alama 3 pekee walipopoteza mchezo mmoja na kupata ushindi wa mechi moja, na kwa hivi sasa wanashuka katika usafiri wao ambao umewaleta hapa wakiwa wanaelekea ndani katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kusafiri kuelekea Dubai. Na wanazidi kushuka wachezaji wengine, Saido Kanute, lakini pia bado anashuka wachezaji ambao wanapata kuwaona hapo na kuwatazama. Na sasa yes, gari ambalo walikuwa wamepanda wametamatika wale ambao walikuwepo humo, na kwa hivi sasa ni safari mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, moja kwa moja wanaelekea. Ni safari mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, moja kwa moja wanaelekea pale ndani kwa ajili ya kupanda usafiri wa ndege wakielekea Dubai. Nampita Banda, lakini pia nakutana na Saido Ntibazonkiza Antibiotic, moja ya wachezaji ambao wamejiunga na Simba ama kikosi cha Simba kupitia dirisha dogo hili la usajili, na wanasalimiana hapo wakiwa wanapata maneno ya hapa na pale, na kwa hivi sasa wanaondoka wakiwa wanaingia ndani pale tayari kwa ajili ya kusafiri kuelekea kwenye mafunzo. Saido Ntibazonkiza yuko hapa, wacha tuone kama ataweza kuzungumza nasi ama la, lakini anapiga stori za hapa na pale. Saido huyo anaondoka, amesema kwamba hawezi kuzungumza, na hivi ndivyo hali halisi ilivyo hapa katika uwanja wa Mwalimu.
Na huyu ni nyota Aishi Manula wa kikosi cha Simba, naye anaelekea kujiunga na wenzake, japokuwa yeye amechelewa kidogo tofauti na muda ambao wamefika wenzake, lakini huyu hapo naye atakuwepo Dubai. Simba kwa hivi sasa wameenda na full mkoko, kikosi ambacho kimezoeleka na watu wengi, tofauti na kile ambacho kilienda Mapinduzi ambako walienda kutolewa. Wameamua kwenda na full mkoko. Na huyu ni nyota Aishi Manula wa kikosi cha Simba, naye anaelekea kujiunga na wenzake, japokuwa yeye amechelewa kidogo tofauti na muda ambao wamefika wenzake, lakini huyu hapo naye atakuwepo Dubai. Simba kwa hivi sasa wameenda na full mkoko, kikosi ambacho kimezoeleka na watu wengi, tofauti na kile ambacho kilienda Mapinduzi ambako walienda kutolewa. Wameamua kwenda na full mkoko.